Ujasiri ni nini? Haleluya. Naomba na mimi nirudie na nizungumze. Ni imani na usubutu wa kuchukua hatua na kutenda mapenzi ya Mungu bila kujali upinzani. Andika tu, ni imani na usubutu wa kuchukua hatua na kutenda mapenzi ya Mungu bila kujali upinzani. Definition nyepesi kabisa, maana nyepesi. Ni imani ya usubutu wa kuchukua hatua na kutenda mapenzi ya Mungu bila kujali upinzani. Bwana asifiwe. Ujasiri. Ujasiri ni imani na usubutu wa kuchukua hatua. Tulizungumza hapo na sitakaa sana. Bwana asifiwe sana. Ni imani na usubutu wa kutenda nini? Wa kuchukua hatua. Imani na usubutu wa kuchukua hatua. Kwa hiyo ujasiri hauwi ujasiri mpaka umejawa na nini? Imani. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana katika Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Ni jasiri kama simba. Bali wasio haki hukimbia pasipo na hakuna anayewakimbiza ila wanakimbia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ujasiri ni imani na usubutu wa kuchukua hatua, hasa kwenye kitu ambacho ni mapenzi ya nini? Mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hasa kwenye kitu ambacho ni mapenzi ya Mungu, tena bila kujali upinzani. Kumbe kunaweza kukawako na upinzani, lakini ujasiri unakupa kupita kwenye huo upinzani. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13 kama tulivyowekewa hapo, inasema basi walipofanyaje? 4:13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, waliwajua wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Ni ujasiri wa ajabu uliokuwa ndani ya Petro na Yohana. Nini? Imani ndani yao ilikuwa imejaa na usubutu wa kuchukua hatua, kunena mbele ya Wayahudi, mbele ya watu wenye elimu, kitu ambacho hawa watu haikuwa desturi kwenye taifa lao, kwamba mtu asiye na elimu, mtu asiye na maarifa, bora akakosa elimu ila akawa na maarifa. Lakini walipofanya research zao au walivyofanya utafiti wao, wakagundua ni watu wasio na elimu, watu ambao hata darasa la saba hawana, watu ambao labda walienda mahali fulani wakafundishwa hamna, hakuna elimu yoyote walionayo ya duniani, lakini mbona wamejaa ujasiri? Na wao waliona mtu ambaye anazungumza mbele za watu na akasema kwa ujasiri namna ile, ni mtu mwenye elimu, ni mtu mwenye maarifa fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini imani ndani yao ilikuwa imejaa, wamejaa imani. Bwana asifiwe sana. Wakanena kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Kitu ambacho hakijawahi fanywa na watu wengine wasio na elimu, wasio na maarifa. Jamani, haleluya! Ni ujasiri wa ajabu ulionekana ndani ya watumishi wa Mungu hawa. Yoshua 1:6 mpaka 7. Naomba tu nikimbie kwa sababu hapo wale waliokuwepo katikati ya wiki wanasema mchungaji, basi tuhame. Yoshua 1:6 mpaka 7. Yoshua 1:6 mpaka 7. Haleluya. Naomba tusome mahali hapo, Yoshua 1:6 mpaka 7.
Yoshua 1:6-7 anasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewalisisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Anaambiwa Yoshua mtumishi wa Mungu ya kwamba uwe hodari na uwe na moyo wa ushujaa. Kwa lugha nyepesi na Kiswahili cha leo ungeambiwa uwe jasiri, kwa sababu kule unakoenda kuwalisisha watu, kule unakoenda kuwalisisha hawa watu niliowaahidi, najua nimewaahidi kwa habari ya kuwalisisha ile nchi, lakini nahitaji mtu jasiri wa kwenda kuwafikisha na kuwalisisha. Bwana asifiwe sana. Najua mimi nimeahidi, lakini nakutaka wewe hawa watu walisishe ile nchi. Na ili uwalisishe ile nchi, unahitaji moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari. Bwana asifiwe sana. Na anasema ndipo utakapotembea kwenye ile njia aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Anaambiwa uwe jasiri, uwe jasiri. Na sisi Yesu leo anatuambia tuwe jasiri ili mahali tunapopaendea tupafikie. Kuna mahali huwezi ukaingia hata kama umeahidiwa, kama utajawa na uoga. Huwezi ukaingia kama utajaza uoga na hofu, hutaingia. Na Mungu alitambua hili, na ndio maana mapema Musa anaongozwa kutuma watu 12, nendeni mkaipeleleze ile nchi. Anatamani Mungu ajitwalie kiongozi katikati ya hao watu 12, na ndio kiongozi anapatikana, anaitwa Joshua. Bwana asifiwe sana. Wakati wameenda kule watu 10 wote walirudi wamejawa na hofu. Hawa hawafai tena kurithisha taifa la Mungu juu ya ulisi ambao Mungu ameahidia. Bwana asifiwe sana. Watu waoga hawafai kurithisha, hawafai kuwa viongozi, hawafai kuwa mstari wa mbele, maana watarudisha kundi nyuma. Hawafai kurithisha, hawafai kuwa wababa wala wamama wa familia. Watu waoga hawafai, kwa sababu hakuna watakachorithisha kinachohusu ahadi za Mungu kwenye imani. Hakuna watakachorithisha. Nini? Wamejawa uoga, hawafai. Watu waoga hawafai kuwa viongozi, hawafai kuwa baba wa familia, hawafai kuwa mama wa familia. Kama unajijua kuna mahali umeshikilia nafasi ya kusaidia na kulisisha wengine vitu fulani katika imani, lazima uwe jasiri kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna mahali, kwa sababu wewe ni mstari wa mbele, ndiye utakayekutana na changamoto. Na nikwambie kitu, hata katika kundi la tembo, tembo yule mkubwa aliyetangulia au aliye nyuma, akitoka nduki huko anakimbia, hakunaga anayebaki. Wengine wote wanakuwa na mbio kuliko hata yeye. Bwana asifiwe sana. Sasa kama mtu ametangulia, akiwa ametangulia anarudi nyuma, hawa wanaomfuata inakuwaje? Ikiwa mtu anasema yeye ni Mkristo, lakini kwa habari ya mambo ya Ukristo anarudi nyuma, inakuwaje? Lazima tuwe jasiri kuitetea imani na kusimama katika imani. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe jasiri na lazima uvae ujasiri ili uende kulisisha hiyo imani ulionayo ndani.
Hutaweza kulisisha kwa watu wala kwa watoto wako kama ujasiri hautakuwa nao. Anaambiwa Joshua, lazima uwe jasiri, lazima uwe na moyo.